Wapigie makofi mazuri wakati wanaingia. Safi namna hiyo. Hey! Twende. Wapi makofi, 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 makofi kwa watu wa Mungu. Wazazi, sijaona makofi kwa watoto wetu. Twende mwalimu, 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 kiongozi. Kiongozi, twende. Watoto tunapita hivi. Tunampata mwalimu wetu kule. Na watumishi wa Mungu huko mbele.
Makofi na vigelegele, haleluya.
Makofi kwao. Wamependeza hao. Yes. Safi namna hiyo. Wapi makofi na vigelegele kwao. Yesu amezaliwa mioyoni mwetu, haleluya. Namna hiyo.
Wadogo wanakaa mbele, wadogo wanakaa mbele, wakubwa wanakaa nyuma. Watoto wakubwa wanakaa nyuma, wadogo wanakaa mbele. Mistari miwili, twende twende. Twende twende, makomborero, makomborero. Makofi na vigelegele.
Twende.
Watoto wakubwa nyuma, wakubwa nyuma, wakubwa nyuma. Wadogo kabisa mbele.
Hongera kubwa sana kwa mwalimu.
Twende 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 watoto. Hapo hapo hapo.
Twende haya wote wote wote. Sasa tena Arusha, twende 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 twende. Cheza kwa Yesu, twende, sherekea siku yako. Makombolelo. Sifa makombolelo, oh. Makombolelo, oh, cheza. Makombolelo. Amachimanga. Sifa makombolelo, oh. Hey, makombolelo. Changamka. Twende. Hey. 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 Ah. Hey. Hey. Ah. Hey. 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 Sijaona watoto waliofurahi mbele za Bwana. Watoto. Watoto. Cheza, watoto. Cheza, watoto. Hey. Watoto. Makombolelo. Namna hiyo. Hey. Africa will be saved. Africa will be saved. Haya, wote mnaandika na mimi. Twende. Twende. Namna hiyo. Piga makofi na vigelegele kwa.
Haleluya. Tunaendelea mbele nyingine, mwingine mwingine unaendelea. Huyu mwingine mwingine. Asante.
Wanaomba wimbo mwingine tafadhali, ili leo wafurahie.
Mji wa Wayahudi, Mwokozi amezaliwa. Kuzaliwa kwake, kufa kwake, kufufuka kwake, Yesu.
Hey!
Kuzaliwa kwake, kufa kwake, kufufuka kwake, Yesu. Tofauti na wengine,
Amen.
tofauti na wengine.
Gari. Piga makofi kwa watoto wetu wazuri. Hey. Piga makofi kwa ajili yao, shangilia tena kwa ajili yao.
Asante.
Piga makofi kwa ajili yao. Haleluya, haleluya. Naomba watumishi wa Mungu walioko mahali hapa wapande hapa juu nilipo. Wapande hapa juu watumishi wa Mungu wote.
Live kwenye vyombo vya mbalimbali, tuko kwenye vyombo vya TikTok, The Grace of God, na moja kwa moja tuko tunarekodiwa mahali pale. Unaweza kwamba Watanzania na bara la Afrika wanatazama sikukuu ya watoto na waambiaje?
Nataka kuwaambia kwamba wanaotutazama tuna siku nzuri leo kwa ajili ya watoto kusherehekea Merry Christmas. Mungu ametupa watoto kama zawadi. Lazima tunapoazimisha Christmas na watoto wajue kwamba Christmas ni kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunawaambia watazamaji wajiunge na sisi, chochote kinachoendelea mahali hapa kuhusu watoto walioko mahali hapa na wale walioko nyumbani wanaotuangalia wakiwa na watoto wao, wawe pamoja nasi, wajisikie kwamba Mungu anawapenda, Yesu anawapenda.
Sasa hebu ueleze kwamba hawa baadaye ni viongozi wajao, baadaye mamitume baadaye.
Ndio, ndio.
Hebu watie moyo watoto wetu kwamba ni marais wajao, ni wabunge wajao na ni makuhani baadaye, waambie wazungumze na watoto. Dunia nzima sasa tuko live.
Nazungumza na watoto wanaotuangalia pale nyumbani na walioko mahali hapa. Watoto, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Punga mikono juu ukiashiria kwamba Yesu anawapenda na wale walioko nyumbani.
Amen.
Hawa ni watoto ambao wako mbele yetu mahali hapa, wanashangilia upendo wa Mungu, wanafurahia upendo wa Mungu. Hawa ni watumishi wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaotuangalia pale nyumbani na wewe ulioko mahali hapa, sisi tushaanza uamsho. Huu ndio uamsho wenyewe. Tunaamsha, hichi ni kizazi kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna watoto ambao kuna mitume, kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna walimu, kuna maaskofu pia. Bwana Yesu asifiwe.
Watoto jipigieni makofi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Hawa ni viongozi wa baadaye. Sema viongozi wa baadaye.
Viongozi wa baadaye.
Viongozi wa baadaye.
Mtumishi wa Mungu unasemaje? Baada ya sisi ni wao. Unasemaje?
Ndio.
Na Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninayo furaha kubwa sana kwa ajili ya askofu ambaye ameamua kuandaa siku ya watoto.
Ndio.
Kwa sababu watoto ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu.
Amen.
Watoto ni taifa letu la kesho kwa serikali yetu ya Tanzania, lakini watoto ni taifa letu la kesho katika utumishi.
Amen.
Kama alivyotangulia kuongea hapa mchungaji kiongozi kwamba ndani ya hawa watoto kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna mitume, kuna manabii, kuna walimu, lakini pia kuna waimbaji wa nyimbo za Injili, Kuna wazazi wazuri, kuna madaktari hapa, kuna marais hapa, kuna wabunge hapa. Yaani watoto ni kila kitu.
Ndio.
Pasipo watoto hakuna taifa. Tunajivunia taifa kwa sababu kuna watoto ambao wapo baada ya mwisho wetu katika uzee wetu.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Shirima kwa maandalizi makubwa haya pamoja na mama Shirima pale. Hili jambo ni kubwa sana mbele za Mungu. Mungu abariki sana.
Amen.
Mchungaji, hii sikukuu tunasherehekea kila mwaka mara ngapi?
Tunasherehekea kila mwaka mara moja.
Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kuadhimisha upendo wa Mungu.
Okay. Hebu tumuite mzee Mwatamko azungumze kitu kwa watoto kabla sijaenda kutamka baraka kwa watoto. Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu jamani.
Haleluya.
Haleluya.
Hebu ueleze hawa baadaye wanaenda kuwa nani?
Hawa watoto ni kizazi kinachokuja.
New generation.
Kwa sababu ni kizazi ambacho kimekuja na kinaendelea.
Kimeshakuja.
Wakina Joshua ni
Ni Joshua generation. Nikiwa na maana watoto hawa hapa. Watoto hawa hapa ni watoto wataenda kugeuza ulimwengu.
Amen.
Wataenea kila sehemu kote. Niangalieni watoto.
Watoto mbona mpigi makofi sasa jamani?
Sasa
watumishi wa Mungu wanapozungumza piga makofi kwa sababu kuna mamilioni ya watu wanaangalia live.
Piga makofi na vigelegele watoto.
Watoto makofi.
Watoto wote kwa mfano na sura ya nani?
Ya Mungu.
Lakini kule shuleni mmesema mmetokana na nini?
Na
Na sokwe. Sema mimi sio sokwe.
Mimi sio sokwe la nyani.
Mimi nimeumbwa kwa mfano wa sura ya nini?
Nimeumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu.
Mwalimu akikwambia wewe ni sokwe, mwambie mimi sio sokwe. Nimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wa Mungu, piga kelele.
Haleluya.
Lakini pia mnajua Yesu amezaliwa kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yetu.
Sema Yesu amezaliwa kwa ajili yetu.
Ulimwengu wote.
Na Yesu alizaliwa akiwa mtoto, baada akiwa mtoto anakuwa mtu mzima.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipitia maisha yote. Yesu alikuwa mtoto ila hakuzeeka tu, alikuwa kijana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Nyosheni mikono juu basi tutamke baraka kwenu. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Tunaweka agano leo.
Tunaweka agano leo.
Tunainua kizazi chenye nguvu.
Tunainua kizazi chenye nguvu Cha watoto.
cha watoto. Dunia yote inasherehekea.
Dunia yote inasherehekea Kuzaliwa kwa Yesu.
kuzaliwa kwa Yesu. Kwenye huu mwezi.
Kwenye huu mwezi.
Na tarehe ya leo 21.
Na tarehe ya leo 21.
Huduma ya The Grace of God.
Huduma ya Grace of God.
Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Tunasherehekea.
Tunasherehekea
sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu.
Sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu.
Na kusherehekea kwa watoto.
Kusherehekea watoto.
Tunaachilia upako juu yao.
Tunaachilia upako juu yao.
Tunaachilia roho ya uamsho kwa watoto.
Tunaachilia roho ya uamsho kwa watoto.
Wakawa ni mitume wa baadaye.
Wakawa ni mitume wa baadaye.
Wakawa ni walimu wa baadaye.
Wakawa ni walimu wa baadaye.
Ni maaskofu wajao.
Maaskofu wajao.
Ni marais wa baadaye.
Marais wa baadaye.
Ni mabunge wa baadaye.
Ni wabunge wa baadaye.
Ni makuhani wa baadaye.
Makuhani wa baadaye.
Ni waimbaji wa kimataifa.
Waimbaji wa kimataifa.
Wa miaka ijayo.
Wa miaka ijayo.
Baba, tunaachilia hii nguvu kwao.
Baba, tunaachilia hii nguvu kwao.
Watoto wote waliokata tamaa, walioko pale nyumbani, Mungu tunachojua, dunia yote inasherehekea
Watoto wetu walioko pale nyumbani. Mungu tunachojua, dunia yote
Inasherehekea Kuzaliwa kwa Yesu.
kuzaliwa kwa Yesu. Emmanuel ni Mungu pamoja nasi, na tunawatia moyo wazazi waliokata tamaa na watoto wao, kwamba watoto ni zawadi, kama vile alivyokuwa Yesu ni zawadi ya ulimwengu.
Emmanuel. Mungu pamoja nasi. Na tunawatia moyo wazazi waliokata tamaa na watoto wao, kwamba watoto ni zawadi, kama vile ilivyokuwa kwa Yesu, ni zawadi ya ulimwengu.
Alizaliwa
na akakua
katika kimo cha Kristo na kuibadilisha dunia.
Katika kimo cha Kristo
Na kuibadilisha.
Hawa watoto tunatamka baraka kwao.
Hawa watoto tunatamka baraka kwao.
Mchungaji kiongozi, tamka baraka kwao.
Baba, tunasema asante kwa hawa watoto, tunakushukuru Bwana, tunawaweka mikononi mwako tukisema kwamba hawa watoto wakakuwe katika kimo cha Kristo wanapokuwa kwenye mashule, kwenye elimu zao. Roho Mtakatifu ukawape ufahamu na uelewa jinsi ya kuenenda katika maisha yao, katika jina la Yesu. Tunatamka utii kwa wazazi wao, tunatamka wakawe bora kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Uzima na afya ukatembee na watoto hawa katika maisha yao, wakabarikiwe na wakawe baraka kwa wazazi wao na kwa watu wengine katika maisha yao, katika jina la Yesu.
Watoto vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Kabla sijarusha maiki kwa MC, Nataka tupige wimbo mmoja. Hebu sema wimbo mmoja wa Revive Africa.
Wimbo mmoja.
Sema Revive Africa.
Revival Africa.
Revival Africa.
Thank you DJ.
Makomborero.
Shida wale imekuwa kama askofu. Haleluya. Tucheze wote. Wote. Uamsho la Afrika. Wote.
Simame jamani, watoto tugeukie kule sasa. Watoto tugeukie kule wakati tunaimba wimbo wetu na mwalimu wa watoto akiongoza wimbo huu. Wale tuliokaa kule tafadhali tusimame. Jamani, hii ni ibada. Ni ibada kabisa.